Bwana, mambo vipi? Mimi ni Tedeko B na hii ni Kiswahili TV, tunatokea town, makao makuu ya HPHOP. Jamaa unaowatazama wanajulikana kama wadudu wa Chuga, wadudu wa R Chuga. Sasa hawa jamaa bana, leo nimekutana nao mitaa fulani, wanatembea na TV mabegani au vipi? Lakini pia wako na bike yao, lakini kama unavyoona pia wako na drip ya maji. Sasa napiga nao story kidogo sana, wadudu wa Chuga. Bana, ni style gani?
Fulu mzule nye mjombo wake mjombo wangu.
Imetulia hapo kistaili fulani.
Baba ni mastilo tu yenyewe ni marlanyo mjombo wangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu Bibi Mkanye mwanawe Kedi Ngoli.
Bibi Mkanye mwanawe Kedi Ngoli.
Wazi.
Bibi kivipi sasa? Bibi anahusikaje hapo kwenye jina lako?
Bibi huyo bibi yenyewe si nimekulia ni hayo mazingira ya bibi mwananga jita kidi yani kama kidi kankidi. Bibi Mkanye mwanao.
Bana, fresh sana. Lakini pia Dingolia yuko mwenyewe, yuko na mwanetu hapa. Bana, mambo vipi?
Mambo ni hoja ise.
Imetulia.
Ah, imekaa hiyo.
Kwa majina hapo ni nani?
Ah, mimi kwa majina yangu mwenyewe naitwa Mchokozi, Mchokozi si unaelewa tena kusema kwenye ubao.
Mchokozi, Mchokozi.
Baba yako.
Leo bana nimekutana na nyie, mpo kwenye pikipiki lakini pia mmebeba TV. Sasa hii TV mliobeba ni ya nini? Sijawaelewa, mmetoka dukani kununua au inakuwaje hii wadudu imekaa kaje hii?
Baba usikia ni gujunse. Sio tumeinyaka hapo mashola kwamba ni staili gani? Tumetoka huko Kafunyo babake yenyewe. Si unaelewa yenyewe hapo ile mwaka mbele kuna nini?
Kafunyo ndio wapi?
Si ndio huko shirikisho la CAF la mpira.
Mmetoka CAF.
Kafunyo kwa maana yake. Si ndio Kafunyo bamnyoli.
Bana yenyewe.
Baba, hapa ni gani? Hiyo mwaka wa mbele hapo 27 yenyewe kama alama anavyosema anavyotamkanyo. Hapa gacho kitachimbika ndio tumeenda kuchukua ushirika wetu unaelewa. Yaani kuna Tanzania, kuna Arusha, kuna Chuga. Sasa si Chuga yenyewe tumetoka huko CAF kuchukua kila kitu. Tumesakaranya kila mahali, tumechukua makila hayo matimu yote. Tumeyabeba kwenye hili ndikula hapa juu unaiona hii mawochi. Hii TV yenyewe. Sasa baada tunaipimpa hapo uwanja mkuu, tunaidefele kwa ajili ya AFCON ninyo baba. Yaani sasa hivi akija hapa Gacho, wala menyewe akija kugacho. Wataomba picha tu wenyewe, watabaki.
Sasa hii TV na AFCON ina uhusiano gani?
Si ndio mwakani AFCON yenyewe inafanyikaga Chuga wenyewe mjombo wangu. Yaani hiyo hapo hivi Chuga kama Chuga tumeandaa AFCON. Japokuwa tumeshirikiana na nani? Na Tanzania. Sisi na Tanzania ni tofauti yani. Lakini sisi na Tanzania tumeshirikiana kuandaa AFCON hapo. Kwa hiyo hapa hivi mwakani kina happen hapa Gachu. Tumeshachukulia na timu yetu iko Bomani, timu ya Chuga FC KE Tanzania babake.
Eti mzee, mbona mnatembea na TV barabarani?
Ah, babako si unaelewa tena tumetoka hapo ni aje kupeleka hapo Fiadio ile goli la chama. Si unaelewa lenyewe ile goli lenyewe la kimataifa yenyewe. Tumetoka kusororoa hapo yenyewe ni maandalizi ya AFCON tunaanza kujiandaa hapo, si unaelewa tena maana si unaelewa ni vibe la kutosha. Si unaelewa Chuga ni nchi nyingine mjomba. Hii ni bosteni ya Eden ndio nchi ya ahadi yani kama vile hujajuu lo bamlijo.
Goli la chama mmelipeleka wapi?
Tumelipeleka tu, tumelipeleka wapi bamnyogode?
Baba wajajulo. Yaani mpaka lami huko Maulandi, mwa Uingereza, Ufaransa, Bundesliga wanalidefele goli la Chamanyo baba, sio chama, Chamanyo. Anachukua pale Mpanzunyo, anapisha mokomoko kwa Chamano. Chamanyo, Chama, we mama, we Chama. Oh, ni bala baba. Utabaki Chamanyo ana Chama amemfukuzisha mtu kocha mjomba wangu jajulo. Yaani Chama akamfukuzisha kocha.
Kampigisha kocha suspension. Kocha amekula sunspa yani ni aje ni most wanted yani hataki kuonekana huku Chuga hapa Tanzania ni maana yake yani hataki kuonekana kutokana na mauzembe. Imepigwa vika pigwa tena, imeshindiliwa vika shindiliwa tena. Yaani goli limeingia kama lijaingia. Maana jamaa alivyoruka mabeki yenyewe. Ile nana naweza funga goli kama ile. Ile ni funga mwaka. Baba yako.
Sasa nyie AFCON ni mwakani 2027, lakini mapema sana mmeshaanza kutembea na ma TV huku barabarani, si mtachoka sana nyie wadudu?
Sisi hatuwezi kuchoka la tukatagi tamaa, unaelewa tena. Sisi ni watu wa vibe kila saa, hata kwenye msiba wenyewe tuna vibe, si watu wa zagi. Vibe ni popote, tunajiandaa na vibe, yani vibe la kutosha. Kama lote yani.
Kwa Dingoli hujachoka kubeba TV mzee?
Baba, wadudu hatuchokagi. Yaani tunapambana kila saa, sasa tuko rada. Yaani hapa mna kuchoka. Ni gurudumu linaendeleshwa kama vile. Yaani ile gurudumu tunaliendesha hapa Chuga, yani hamna kuchoka. Machalo ya Chuga hatuchokagi, tunapumzikaga. Hatuchokagi, tunapumzika.
Kwa hiyo sasa nyie Wadudu mbona nyewe huaga ni asilimia kubwa mnashabikiaga Simba sio Yanga?
Yaani tangia nilivyotagwa tu hapa Chuga. Nikaambiwa nishangilie tu hiyo Simba. Simba si ndio imenilea, afu si ndio mfalme wa mstunyo baba yake. Iko ni biggest animals baba yake. Japokuwa mimi nataka niongezewe hata niwe wa sita. Yaani ni sumu hata ni mali asili, maana mimi ni mali asili yenyewe. Simba ni mtu mwingine mjomba wangu asi.
Kwa hiyo haya yote ni maandalizi ya AFCON, mmeanza kubeba TV.
Yaani kwa ajili ya AFCON hata Watanzania kwa kijulo. Ni kwamba akija hapa Chuga kikiape ni 27 kwamba waje nchi ya ahadi, nchi yenye upendo, nchi yenye madini yote, nchi ya wadungunyo, mstari wa B, mstari mlango wa 10 nao unabonga na kusema kwamba ukija Chuga usipokutana na wadudu kama sisi hujagachu Chuga, wewe umeishia Karatu. Hivyo tu.
Wadudu nyewe mbona mnapendaga sana kuvaa matairi?
Baba, si ndio viatu vya hivi ndio viatu vyetu asili yani.
Hii ndo nembo ya Chuga, ndo nembo ya Chuga.
Ndio kama ukisikia utamaduni wetu, ndio utamaduni nyo wa Gachu kama Gachu, Chugastan. Hivyo tu.
Wadudu, nyimbo gani sasa hivi mnaisikiliza zaidi?
Katika hapo 1 na 2 sasa hapo wenyewe bra zangu. Sisi tunawakubali mabra zote hapa town na tukubali wote kabisa, tukianza na Udani Gang, kuna Mopali, Tejo Clan, Fido Vato, Janjaru, wote wasanii wa mabraza watu mimi nawasikilizaga.
Ndio watundu wenyewe hapo.
Bila kuwasahau kuna Jose G Watundunyo kwa mstari. Wote ni wa kwetu, watu tunawapa support. Hatubagui mtu. Sisi tunatia support kwa wote wenyewe wanaiwakilisha Chuga kwenye hip hop, muziki nini, comedy, wote ni wa kwetu. Hivyo tu braza yangu.
Wadudu nyewe mshawahi kuchezaga mpira kweli?
Ah, basi tunapigaga mampira si hatuwazagi soka. Soka tunalikalisha balani yani.
Na haya matairi mnachezaje sasa?
Ah, materi hamna shida, hii ni mwendo wa ndole yani, ni mwendo wa ndole yani, ndokole yani, ni mpira unapigwa wenyewe mpaka una. Tushafukuzwaga sasa, tushabastishaga mpira.
Nini?
Tushabastishaga mpira. Lipiga ndole saluni soka ikasome.
Baba jajulo sasa ulinsoka.
Wadudu nyewe na haya matairi mnachezaje mpira sasa?
Baba, yani hivi tuna krokoda kakicheche, yani unakuwa tunakupiga wa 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 nyavu. Yani hatuna mbili, tunakugeuza moja, tuna one touch. Sisi tunagusaga one touch. Yani achia, yani one touch. Giwi, gusa achia, twende kwao. Sasa sisi tukigusa, tunagusa one touch wire. Yani pasi moja goli. Hivyo tu.
Kuelekea mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC, mchuano ni mkubwa sana kati ya Simba na Yanga, lakini upande wa Simba ni 50-50, hamna uhakika sana, lakini asilimia kubwa anapewa Yanga.
Baba.
Vipi, mpaka sasa kuna matumaini yoyote ya timu yenu kuchukua ubingwa?
Wekundu wa Msimbazi. Si tunamuombea. Pale kuna TRA, nilishakwambia TRA inaitwa Chuga Ndogo. Tunaiombea pale na alama zetu. Yaani pale TRA tuna alama zetu kwa wananchi. Tra. Hapa alikuja Gacho akatoa draw. Tena ke draw aliyetoa ni aliomba sare yenyewe ile yeye alibahatika. Tumeona Azam, nilikwambiaje mjomba wangu, Azam akija na acha hizi tatu na miziacha na sasa hivi tunazifuata za wananchi. Akiacha wekundu wa Msimbazi tukipanda hapo jula hapo nafasi yetu ile namba moko kuachia hapo ni kama mwaka mbele mpaka 2050 ubingwa ndio angaje kuusikia yani.
Aina gani ya msosi wa wadudu wanaibuka sana?
Baba mimi kama mimi yenyewe sio boboro yenyewe mjomba wangu. Boboro mjomba wangu ndo nakulaga niyo mangararumu akuzidi.
Boboro ni chakula gani hiyo?
Boboro si ndio ile mahindi ya kukaanga ile mjomba wangu, kama sasa hivi tunavyoelekea. Na ile mahindi ya kukaanga tu unaweka tu mafuta, haihitaji hata mafuta tu na chumvi kwa umbali. Ukinipa kama mimi kama Sado Drive nalitambiliza manjola, hapo si uhakika utakuwa umefanya fulu kinyama. Mjomba wangu.
Hivi wewe naona umebeba skrini ya heshima sana hapo. Hiyo skrini uliobeba pamoja na mavazi uliovaa. Hivi jumla hapo kuna thamani kama ya shilingi ngapi hapo?
Baba baba masharawa masesi wa kuoga babaki. Ni wa kuoga ukianzia hapo Majulo mpaka Danta. Tuanze kunioma wochi hapo ni gani? Vya bela tu ya Kitanzania, ni vya bela 200,000. Hivyo tukija hapa ni gani hapo ni kofia yenyewe. Kwanza mimi ndo mdudu wa kwanza wa Gachu kwa na nyota moja. Hujaiona hiyo nyota?
Hiyo nyota iko wapi?
Si hapa baba mnyoni, hapa babake hujaimacho baba, nyota hii hapa. Yaani ndo mdudu wa kwanza kuwa na nyota moja. Mimi ndo mkubwa kuliko wao. Yaani ndo nawaongozanyo sasa. Hiyo kofia nilikuwa raga hapo hivi machugano, nilibarikiwa tu na huyo mzee mmoja Mlami akanibariki tu kama zawadi. Ukija kwenye binocular inashika 5G. Yaani kama hapo unaona hapo inavyopanda 6G.
Mimi mwakani hapo AFCON sinapanda 6G. Hapa sasa hivi ni 5G. 6G napanda hapo mwaka wa mbele. Afu ukija kwenye hiyo tai, yote ambayo mimi ndo namiliki tu mwenyewe hapa Gachu. Mama nyo ana tai kama hii. Ukija ukimalizia, na tai kama hii yenyewe, wewe angalia. Iko ni tofauti na watu wengine, bwana angalia upana wa hii tai. Afu angalia upana na hii tai nyingine si tofauti. Hapa ni tai kama 60 zimeunganishwa ni kama tai muko.
Sasa tai mbili za nini?
Baba. Yaani hapa hivi huyu ni dingo. Huyu ni bibi. Hivyo tu. Ukija hapa kwenye huyo Masai sasa. Babu huyo Masai wa Bomani, si ndio utamaduni yani ukija Chuga lazima ukutane na walami wenyewe. Takunya iko Kirabi suvati. Si ndio sisi wenyewe walabdi. Lugha yetu ya pili wenyewe wa Arushanyo na wakutano hapo Gachunyo ni bala. Ukija hapo chini kwenye hiyo black. Sio nimekwaraga tu hapo machache, si unaelewa hapo leo ni Jumapili. Nimekwara hapo kanisa la Pentecost leo nikabarikiwa hata na hiyo pastor Muko. Nikaingia machache, nyoka yangu hebu ingia machache, kuingia machache si nikakwara. Lakini suruali kama hapo kichuga mimi nakwaraga kwa via bela tu, yani buku betu ya Kitanzania ni 2000. Haina hata gharama nyingi tai ni 5000 tu. Haina hata gharama nyingi.
Kwa jumla umevaa bei gani?
Kama laki laki tatu.
900,000.
Yaani laki laki tatu kijumlisha sasa wewe hapo 900,000 anyo unagawanyanyo unapataga hii mavazi yangu. Hujajumlishanyo hiyo makiepi hapo jula.